Akizungumza katika mahojiano maalum amesema imekuwa kama ndoto kwao kujengewa nyumba za kisasa zenye makadirio ya zaidi ya shilingi milioni 43 za Kitanzania.
Pata nyumba bora, choo safi, bafu safi, jiko safi na maji, huduma ya maji safi, kila kitu. Naishukuru hasa. Nashukuru serikali kunitengenezea nyumba. Mimi sikutegemea kwamba ilikuwa nitakuja kufanyiwa kama hiyo. Kwa hiyo naishukuru kwa mikono miwili juu.
Kwa upande wao, wajasiriamali na wakazi wa kata ya Serya wameonyesha kufurahi zaidi na mradi huo mkubwa wa bomba la mafuta kuwekwa Serya kuwa kambi ya tatu kubwa ya bomba la mafuta, kwani itasaidia zaidi kukuza maendeleo ya kata hiyo, huku vijana wakiahidi kuchangamkia fursa hiyo ya ajira.
Kambi inakuja, tumejiandaa tu kwa kufanya biashara. Tunamwomba Mungu atuweke uzima mpaka siku hiyo itakapofika. Tumejiandaa kujenga mabanda tayari kwa kuuza chakula kama mama ntilie. Na washauri vijana wajitokeze kwa wingi, kwa sababu fursa hii imetokea kwenye mitaa yao au kwenye wilaya yao au kwenye mkoa wao. Na washauri vijana wajitokeze kwa wingi ili wafanye kazi, wajiepushe na wizi na uvutaji bangi, wafanye kazi.
Na hii itafaidisha kwa wakazi wa Serya kwa namna mbalimbali, ikiwapo biashara hizi ndogo ndogo na hata ajira pia vile vile. Lakini pamoja na hivyo, vijana wamelipokea na tayari walishafanya na kazi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kupata mradi huu. Vijana wako tayari na wameshafanya kazi hizo zote ndogo ndogo, wameshazifanya mpaka hadi juzi hapa walipoondoka. Vijana tulikuwa hapa wamezifanya, wamefaidika. Ni kwamba haina shida kwa vijana. Vijana wameyapokea sana hayo, huo mradi wamewapokea vizuri, wamewajibika vizuri, wamepata, wasitegee. Kwa sababu kutegea wataletwa watu wengine ambao sio hapa. Lakini pamoja na kuwa wao wametia kipaumbele kwamba hawatampa mtu yoyote kazi, kwanza walengo wa Serya.
Aidha, wakazi wengine wameshauri pia kupitia mradi huo mkubwa wa bomba la mafuta ambao unakadiriwa kuongeza zaidi ya idadi ya watu 1000 kuendeleza na kudumisha swala zima la amani.
Huo mradi wa bomba la mafuta watakapokuwa wamefika, kikubwa zaidi sisi tunawakaribisha, ila kuwe na amani na utulivu endelee na ulinzi tunaomba uwepo, kwa sababu dunia sasa hivi jinsi ilivyokuwa, kila mmoja anakuwa yuko tofauti tofauti wa akili wa mawazo.
Afisa mtendaji wa kata ya Serya amesema wamekuwa wakitoa hamasa kwa wakazi wa kata ya Serya kushiriki katika kuchangamkia ajira za muda mfupi zinazotokana na mradi wa bomba la mafuta.
Kila mikutano tunapofanya tunahamasisha wananchi kushiriki kwenye shughuli hizo zinazojitokeza. Kwa mfano, wakati wa ujenzi wa nyumba za waguswa, vijana wengi walijitokeza kufanya shughuli hizo. Fursa hii wameipokea vizuri na wanasubiri kwa hamu kubwa kazi kubwa hiyo ya ujenzi wa kambi kubwa, lakini na ujenzi wa bomba. Wamefurahia kwa sababu kile walichokipoteza thamani yake ilikuwa ndogo kuliko hicho walichokipata sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maisha yao yameboreka kwa kiasi fulani tofauti na mwanzo ilivyokuwa, kwa sababu mwanzo walikuwa hawana nyumba bora, sasa hivi wana nyumba bora.
Kutoka Serya wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.